Mume wangu karibu. Mume wangu hiki ni nini?
Sijui.
Lakini mume wangu nakuuliza. Mume wangu, kwani sina haki ya kukuuliza? Nakuuliza. Hiki ni nini?
Nimeshakwambia sijui. Sasa unataka nikujibu kitu gani?
Nina haki ya kujua, ndio maana nimekuuliza. Hichi ni kitu gani?
Yaani ungeniacha ningepumzika ingekuwa vizuri, maana kwa nilikotoka nishavurugwa.
Lakini nakuuliza kwa sababu nina haki ya kukuuliza. Mume wangu.
Mbona mwanamke gani ambaye huelewi? Eh? Yaani wewe hupaswi kuniuliza swali lolote. Mimi ndo natakiwa nikuulize wewe. Lini unaanzalia? Eh? Upo mtu unakula au unajaza tu choo ama chochote unachokifanya.
Yaani kwema.
Wewe, ongea na mwanamke mwenzio.
Siongei. Maana makelele mtaa mzima nimeshachoka kila siku. Haya, niambie shoga yangu.
Nimechoka kila siku nakung'utwa. Napigwa kila siku kama ngoma.
No.
Nimechoka.
Kupigwa ni sehemu ya changamoto katika ndoa, hivyo unahitaji uvumilivu. Kikubwa kinatakiwa msikilize mume anachokitaka, mtaenda sawa.
Changamoto gani hizi za kukung'utwa kila siku kama ng'ombe?
Ndoa uvumilivu mama, kaza moyo.
Sawa, nitavumilia. Nitafanyaje?
Haya, ngoja mimi niwahi shoga yangu. Si unajua tena ngoma sije kaamba kwangu, wanaume wenyewe unajua tabiliki.
Sawa, mimi sikusindikiza.
Haya.
Haya, karibu.
Lakini zingatia ninayokuambia.
Sawa, asante.
Alafu babe, nikwambia kitu. Leo nina habari njema kwako. Yaani ni njema mno.
Hii habari gani? Unajua mimi sipendi vitu vya surprise.
Unataka kujua?
Niambie.
Kwanza kabla ya yote, ile pesa yangu uliniahidi vipi?
Next week.
Next week ushaniweka wiki nzima.
No, kuna mambo naweka vizuri, nitakupa vipi?
Kweli? Haya sasa.
Unamaanisha au unanitania?
Kweli. Ni ujauzito wako. Kweli mpenzi wangu. Wewe ndio rijali wangu jamani. Mbona ufurahi?
Yani nashindwa, yani unajua habari ya kushtukizwa.
Au umependa?
Yaani I love you.
Wewe ndio shababu wangu bwana. Kwani ulisahau juzi ile nilikwambia kama najisikia vibaya ukaniambia nenda hospitali?
Nakumbuka.
Nikawa nini nimeenda nikapima nikaambiwa una ujauzito miezi 3 sasa.
Sikia, yani chagua chochote unachotaka, chagua sehemu yoyote unayotaka twende.
Kweli?
Subiri nini? Mwanangu. Nashindwa sijui nianzie wapi yani.
Hilo jambo linaonekana lina uzito sana kwa sababu nikikutizama hii furaha ambayo naiona leo na kupua kipindi kile unaanza kufanya kazi. Yaani leo umepata tu kazi ndio hii furaha naiona.
Unanikumbusha mbali. Tuachane nayo. Unajua ule ushauri wako sasa hivi ndio naona matunda yake. Kwa sababu unajua unaweza kukosa furaha ndani ya ndoa lakini ukitoka nje mambo yakawa fresh. Mwanamke nilimpata sasa hivi afadhali kanipatia, yani ana ujauzito wangu. Kwa sasa hivi mambo fresh. Tofauti na mwanamke nilionaye miaka 3 hamna kitu mwanangu.
Sasa ngoja nikuibie siri. Kila mwanaume ambaye yupo katika ndoa lazima atoke nje. Umenielewa? Lazima atoke nje.
Bana.
Haya ndo mambo sasa niliyokuambia. Mimi mwenyewe unaona nilivyonifahamu hivi. Na watoto wao?
Watoto wangapi?
Nakumbuka kuna Sofia, Janeti, sijui Jaki.
Watoto watatu. Sikiliza sasa, watoto watatu na kila mtoto ana mama yake. Umeshanisoma? Kwa sasa leo hapa tunakunywa mwanzo mwisho. Na hiyo kwa ajili ya furaha yako ndugu yangu. Umeshanisoma eh?
Waiter. Hapa kilichopo mwanangu, tuagize mguu wa mbuzi, tuendelee kula mpaka kesho asubuhi.
Napika ni Ana John.
Kwa sababu nina haki ya kukuuliza. Mume wangu.
Yaani wewe upasi kuniuliza swali lolote. Mimi ndo natakiwa nikuulize wewe. Lini unanizalia, eh? Upo mtu unakula au unajaza tu choo ama chochote unachokifanya.
Jamani, mbona mabegi tena?
Mungu wangu. Vipi, kuna tatizo gani?
Nimechoka. Yeah, leo it's too much. Narudi kwetu. Sijaua. Naondoka.
Maandiko yanasema tusamehe saba mara 70. Katika kipindi hiki unatakiwa uvumilie na uwe mvumilivu. Nimeshavumilia vya kutosha.
Lakini kumbuka pia Zaburi inasema, niiteni nami nitaitika, nitaonyesha mambo magumu na makuu asiyoyaweza. Ya kupasa kuvumilia mama.
Tufumbe macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunajikabidhi mikononi mwako. Tazama tupo katika nyumba ya mjoli wako mahali hapa. Tunakuja mbele zako Mwenyezi Mungu, tukaenda kinyume na njia zote za Mungu shetani.
Hey, wifi, karibu, karibu.
Asante.
Karibuni.
Asante. Shikamoo wifi.
Marahaba, ujambo?
Jambo, karibuni. Asante.
Na unavyosumbuka hivyo. Mkopo mtoto hapa nilikuwa kisha kusaidia.
Tena tungeleta zawadi tele.
Lakini shangazi, haya yote ni mipango ya Mungu.
Mungu yupi unayemuongelea kila siku tukija unapohoji za Mungu? Mungu gani unayemsingizia miaka yote mitatu umeshindwa kupata ujauzito? Eh? Kwamba Mungu wako ni tofauti na wako sisi. Mbona mimi ninazaa na watoto wangapi mimi? Nazaa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni.
Shangazi.
Kaa kimya.
Tena ni hivyo na kiu. Kanikuja hapa katoto kakaniletea maji. Shangazi, shangazi, ningekunywa maji, tumechoka.
Karibuni jamani. Karibuni baba. Baba. Karibuni.
Asante.
Mbona kimya kimya tuambizani nyie?
Hapa tumekuja kwa lengo moja tu. Huyu mke wako atupe mtoto au tukutafutie mwanamke mwingine na mwenye uwezo wa kuzaa tuzalie mtoto hapa.
Tena huyu mwanamke mwingine yuko tayari. Pambe kaka, hutojuta.
Mimi ninavyoona tusiongee sana hapa, hebu tuendeni ndani. Karibuni ndani. Eh? Wakaribisha wageni ndani bwana.
Wageni gani mnaanzia nje tu nyie?
Anakazana tusoma Biblia.
Vipi? Twende ndani. Twende.
Yaani nina ubuyu nikwambie, nikupe.
Niambie, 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 niambie.
Mpenzi uzio nimepata boya hilo. Inanipa kile ninachotaka hivyo unavyoniona. Tusiseme kwi kaleta, niseme hivi yupo. Vipi kafika mimi tena.
Bora yako wewe dada unadanga shoga, mimi kuna lijibaba hilo. Ninalifuatilia, nikilipata litanikoma.
Umezidi kuchukua vizee, mimi huyo danga langu hilo. Kwanza mume wa mtu tunaanza picha linaanza. Ndio mimi sitaki kuolewa. Mume wa mtu cha kwanza. Mwanamke wake sijui hazai, sijui mara kitu gani, anaambia mimi nimpe mtoto. Sasa hivi mjini kuna kupeana mtoto. Namla pesa vizuri namla. Hey.
Na kibenteni wako?
Hapo ndo unaponikera. Hapo ndo unaponikera. Kwa nini kila tukiongea tuanze kumwanza kumuingiza mpenzi wangu? Mwache yule ndo usingizi wangu, ndo mahbuba yule. Mwache kama alivyo. Hebu mwache.
Haya, haya.
Hebu mwache.
Haya.
Maana huwezi kukaa kuongea mpaka umtaje.
Haya, yaishe.
Unamtaka mimi? Eh?
Naanzaje?
Nimekumisi, karibu.
Asante sana kichuna changu, nimekupeza mno, furaha ya macho yangu.
Wow, jamani karibu.
Miezi mitatu sawasawa kama na mwaka mmoja hivi.
Yaani mimi umenieka siku zote hizo nakusubiri wewe miezi mitatu mingi, mimi mpaka sasa hivi tena ufanye hizo kazi jamani.
Shemu, vipi hali?
Salama, pole na safari.
Asante, nishapoa.
Shoga naye.
Nitakupigia. Karibu mpenzi.
Asante.
Karibu. Pole umechoka. Karibu.
Asante.
Pole sana. Pole sana.
Darling.
Mpenzi wangu pole safari.
Darling. Darling. Una mgeni au mmoja na mimi?
Ah, subiri kwanza sana mgeni. Wewe nani? Tuanze na hilo, wewe nani?
Ah, vipi bwana? Basi kwa hiyo.
Sikuelewa wewe unaingia kwa watu wewe nani?
Mimi naingia kwa watu.
Eh, wewe nani? Wewe nani umetumwa?
Yaani wewe leo unaniuliza mimi nani?
Eh, wewe nani? Umetumwa? Baba umetumwa?
Ah, wewe si mpenzi wangu mimi una mimba? Wewe.
Unaona kichaka ulichokiingia utatoka pepe. Huyu alipo hapa ni mke wa mtu, yani ni mke wangu. Hapa alipo ana ujauzito wangu. Sasa kuwa makini na fikiria ulipotoka na unapokuja ulikuwa unakuja kwa nani. Ukicheza hicho kichwa nitaondoka nacho, nitakuacha tu na miguu. Tembea.
Nenda.
Ana. Ana.
Shangazi, sisi tunaenda kanisani.
Na chakula nani anapika?
Nimeshapika mboga tayari jikoni.
Na ugali.
Ugali nikirudi nitapika.
Na wewe kenge mwingine unaenda?
Nenda kanisani na wifi.
Kihelehele ulicho nacho. Wewe umetoka kijijini kwenu kuja kusali hapa. Toka lini ukamjua Mungu wewe? Lini? Na wewe mwingine, mimba ubebi, hata kupika unashindwa kupika. Mnatembea tembea tu pamoja muda kufanya ujinga huko mnasingizia mnaenda kanisani.
Shangazi, mimi nishakwambia huyu mwanamke ana roho mbaya sana. Umeona sasa?
Utakuta hata mchawi, maana wachawi ndio hawapiki.
Unajuaje? Afuata sisi anashindwa.
Kulikoni baba?
Kaka.
Yaani wanawake sio watu.
Kwa nini?
Kuna mwanamke mmoja huyu basi nimetokea kumpenda, nikawa namhudumia, nampa kila kitu, kaniambia na mimba. Mimba sio yangu.
Mama kweli ng'ombe maskini hazai. Huku mimba sio yake, huku hazai.
Nina tena hizo bora ningeenda kusaidia maskini.
Sasa hivi unaenda wapi tena jamani? Ng'ombe maskini hazai. Yule hazai, yule mimba sio yake. Sawa.
Yeah, darling. Oh, ndio kule. Karibu.
Bwana na kiu, naomba niletee maji.
Sijakusikia.
Naomba niletee maji na kiu.
Nichanganyie ya moto, ya baridi.
Changanya.
Hodi hapa.
Karibuni.
Asante.
Sawa.
Zamida.
Nzuri.
Poleni. Asante.
Tunapata kila kitu nakwambia. Uvumilivu.
Sharudi.
Ni tu mmoja ugali.
Unamsubiri huyo. Mtakoma.
Kiukweli baada ya kula na kunywa ni wakati mwingine tena wa kufurahi zaidi, eh? Makofi kwa nguvu. Sio mnakuwa mmenuna nuna. Sijui nianzie wapi, ila kiukweli nina furaha sana, na furaha kubwa sana kutokana na kwamba ni muda mrefu, miaka 3 tulikuwa tunatafuta mtoto pasipo kupata, lakini kiukweli shukrani zote nimrudishie Mwenyezi Mungu, eh? Sababu yeye ndo katenda haya yote, na shukrani zingine pia ziende kwa malkia wangu, my queen, my darling. Ukiniona mimi nazidi kuongezeka ongezeka, kazi anafanya. Sina mengi zaidi ya kuongea, kabidhi tu mtoto kwa mamake aweze kumnyonyesha.